Alhamdulillahi alladhi hakama faahkam wa qada faabram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran najira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamirratan ila yaumin alqa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali, neema ya uzima, neema ya afya. Hizi neema zote, wama bikum min ni'matin famin Allah, zote zinatoka kwake Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazipa idadi, mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuzihesabu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo kuna jambo adhim ambalo hili jambo tutalizungumzia, litatusaidia sana sote, mzungumzaji na hata wasikilizaji, na hatimaye itakuwa katika mizani ya hasanati zetu za mema siku ya Kiyama. Nisikilizeni kidogo wazee wangu, kina baba na hata kina mama, mtakao nitizama na kunisikiliza, na ninamuomba Mwenyezi Mungu kile nitakachokizungumza kitoke ndani ya moyo wangu na kiingie katika nyoyo zenu na kifanye kazi kwa ajili ya umma. Zamani za kale, mashekhe waliopita, kwanza ifahamike, hakukuwa na mwanawachuoni yoyote alipita isipokuwa alikuwa akiwagangua watu akiwa ni mganga. Lakini mashekhe wengi zama hizo walitumika katika faida ya mambo mengi sana. Walikuwa wakiamua kesi, walikuwa watu wakiwa na dhiki na tabu na shida, basi wao walikuwa wakiwasaidia katika mambo mengi sana. Ilitokea tukio katika research ya mwanachuoni mmoja aloifanya, kwa sababu Waislamu ulama wanajua vitu vingi sana. Ndio maana Mtume akatuhimiza tukae na mashehe, tuwaheshimu, tuwatukuze, kwa sababu hawa ni min hurumatillah, ni katika vitakatifu vya Allah. Hurumatillah, mambo mengi Uthaymin kafasiri, lakini miongoni mwao ashkhasul muhtaramin, watu watukufu, baba, mwalimu, shekhe, mitume. Walizaliwa watoto na wanawake wawili. Wanawake walizaa wakati mmoja, huyu kazaa mtoto wa kiume, huyu kazaa mtoto wa kike. Sasa kila mmoja anamgombania mtoto wa kiume, huyu wa kwangu mie, na madaktari wamewachanganya watoto wale na hawaoneshi sura hata mmoja, baba yake na baba zao wako mbali. Huyu wa kwangu mimi, wa kiume ndo wa kwangu mimi, wa kwako wewe ndo wa kike. Sasa ugomvi ukawa mkubwa kabisa, ikawa ni tabu, ikawa ni dhiki, ikawa ni shida. Ikabidi madaktari walipofeli jitihada zao wakasema basi tuwaite Waislamu au tuwaite mashekh wapate kuiamua hii kesi. Akaja mwanawachuoni mmoja akasema, mnagombania watoto, nani anataka mtoto wa kiume? Wote wasema mimi wa kiume ndo wa kwangu. Wenyewe ni wanawake lakini wanampenda mtoto wa kiume. Sasa kalenda hizi za nyuma kidogo watu walikuwa wakitukuza watoto wa kiume kuliko wa kike, na hii si sawa. Na wakati mtoto wa kike mara nyingi akija ni baraka. Basi shekhe akasema kila mmoja katika nyie kina mama Aliletee glasi, nataka glasi zenye ujazo sawa, alafu kila mmoja akamulie maziwa yake yale mpaka glasi ijae sawa bin sawia. Shekhe kaagiza, ataka kutatua jambo. Basi kila mmoja akakamua maziwa, akakamua maziwa yale yakajaa ujazo wanaotaka, na huku ujazo ikawa sawa. Kisha akasema nileteni mizani. Ile mizani ikapima yale maziwa, na kila mmoja glasi yake iandikwe jina, huyu Fatima, huyu Aisha mathalan. Basi ilivyowekwa ule ujazo sawa, zile glasi moja ikawa nzito kuliko nyingine. Allah Allah, na maziwa yako sawa, ikaonekana huyu Fatima maziwa yake hafifu, huyu Aisha maziwa yake mazito. Basi shekhe akasema huyu Fatima maziwa yake ni hafifu, yeye ndo mwenye mtoto wa kike. Huyu Aisha maziwa yake mazito, yeye ndo mtoto wa kiume. Mmeridhika kutokamana na hilo? Ambia la. Kwa kigezo gani shekhe? Shekhe akasema audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanaume ndo wasimamizi, ndo mabosi wa kina mama, ndo waelekezi wa kina mama. Kwa hiyo wanaume, miidamu huyu maziwa yake ni mazito, ndo atakuwa na mtoto wa kiume. Qad zala ikhtilaf, tofauti kati yao zikawa zimeondoka. Hizi ni fadla za mashekhe kipindi cha nyuma, ndugu zangu wa Kiislamu. Leo ulimwengu tunaoenda nao, hamla ndoa zinafungwa, lakini ndani ya ndoa kuna changamoto ya hali ya juu sana. Ndoa, Mwenyezi Mungu anasema leo, introduction, nataka kuelezea kwa mara nyingine. Hii dawa inaitwa dhuf aljinsia lirijali walinisa, dhuf aljinsia lirijali walinisa, extra power namba 2. Lakini hii insha Allah itafanywa tena namba 3. Tutaielezea kwa nini imekuwa hivyo, lakini pia tutaelezea na dawa yetu tukufu inaitwa Inzal, lakini pia tutaelezea na dawa yetu sihiria shiqiyu powder. Introduction, hii ni dawa kwa ajili ya hisia za kina baba, lakini mpaka uifahamu hisia hizo zinakuwaje. Hii ni ya kutaakhar, bado ni ya kina baba. Hii ni ya hisia upande wa kina mama. Sasa tutazungumzia dhuf aljinsiya lirijali walinisa, tutazungumzia udhaifu, kupoteza hisia, kupoteza appetite, kutokuwa na hamu, kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi kwa mwanababa na hata kwa mwanamama. Lakini tutaelezea amradhul aqima lirijali walinisa, maradhi ya ugumba kwa kina mama na hata kwa kina baba. Kuna dawa unakula tu kujistarehesha tu, lakini si tiba. Leo insha Allah kukosa kwako mtoto biidhnillahi jalla waala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka sababu, alhamdulillah alitakaa vizuri salama salimini. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama zake Allah ni sisi kuumbiwa wenza wetu. Mwanamke ili alete raha katika ndoa anatakiwa aitwe zauja. Kwa hiyo mwanamke akiwa ametulia mambo yote anayo, huyu anaitwa zauja na wewe unaitwa zaujun. Lakini akiwa hayuko sawa ataitwa mar'atun, na hizi ni nusus zilizokuja ndani ya Qur'an. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha, akamuumbia huyo Adam mwenzi wake. Kwa hiyo hutokuta mke wake, haitokuja mar'atun. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Kukiwa kuna matatizo hakitumiki kilma cha zauja, kitatumika kilma cha mar'a. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Hapa mra'ata Nuhi, mra'ata Lut, wameitwa mar'a kwa sababu baina ya ume zao hakukuwa na ilaka njema. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fi janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Na hapa Firauni na Asia hawakuelewana, basi mama Asia akaitwa pale mar'a. Lakini Zakaria, kaifa yakunu li ghulamun wa mraati aqiran, haya huyo mtoto atakujaje? Wa mraati, kwa nini asiitwe zaujati? Kwa sababu na mkewe Zakaria pia alikuwa na maneno kidogo makali kati ya yeye na Zakaria. Sasa watu watakapofunga ndoa Waislamu, yale maumbile tulioumbwa nayo lazima wenza wetu tuwatosheleze. Sasa hapa nisikilizeni kwa umakini sana, nianze kubabadua, halafu leo nikupeni zawadi biidhnillahi jalla waala. Tendo la ndoa ni tendo muhimu, na hili tendo la ndoa yatakiwa lifanyike kabla ya ndoa. Tendo la ndoa, subhanallah, yatakiwa lifanyike baada ya ndoa. Ni vibaya sana kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, lakini likifanyika siku ya ndoa lina ubora wake, linaongeza afya, linaleta mambo mengi kabisa. Mwanamke ana ladha 99 katika tendo la ndoa akiandaliwa vizuri, na mwanaume ambaye anaweza kufanya vizuri tendo la ndoa. Na wewe mwanaume una ladha moja tu, lakini tutakapooana, ndio maana Allah akasema litaskunu, sisi kina baba tupate utulivu kutokamana na kina mama, sio kina mama wapate utulivu kutokamana na sisi, kwa sababu pale tutakapofunga ndoa pale huwa mwanaume au yule mwanamke anavyoozeshwa afundwe, aambiwe kabisa. Yupo mwanamke mmoja safi sana, alimwambia mwanae siku ile lailatu zafafa ya kuolewa, asema ibnati khudh minni khisalin ashara, chukua kwangu mambo 10 ndo nakufunda mwanangu. Unaenda kwa mumeo, ndo chuo chako cha mwanzo, hujawahipo kuolewa. La mwanzo alula wathani ishabihi bilqanaa wa husni sami wa taa, andamana naye kwa kinaya, uwe mwenye kutosheka, sio ukamchune nywele mpaka unyayo. Uende naye kwa kinaya kubwa sana, kwa sababu mwanamke anayekupenda hawi makini na tension unamiliki nini, anakuwa makini na nafasi yako kwake yeye, ili akuoneshe mapenzi. Ndio Mtume asema tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni wanawake wenye uzazi wenye kujua mapenzi. Alafu uwe msikivu na mtiifu. Fa inna fil qanaati rahatu qalbi, katika kukinai kuna utia moyo raha. Wa fi husni sami wa taa mardhata rabbi, na katika usikivu na utiifu kuna mridhisha sio mumeo tu, na Mwenyezi Mungu unaitengeneza pepo yako nyumbani pale. Fa amma athania wa thalitha, ama jambo la tatu la pili. Fa amma thalithatu warabia, ama jambo la tatu na la nne. Tafaqadi maudhi aini wa taahadi maudhi anfi. Maneno mazito sana.
Chunga macho yake mumeo, chunga pua yake mumeo. Utachungaje macho yake? Fala taqau minki ala kabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik wa'lami anna atyaba tibi ilma. Kuyachunga macho ya mumeo, jitahidi asije akaona jambo lolote baya kwako wewe. Jikalishe vizuri, jirembe vizuri, wala asinuse kwako ila uzuri wa harufu yako. Na perfume bora ya kuitumia pale nyumbani kwako, maji, uwe msafi. Usisubiri mume akuambie kaoge. Sasa miongoni mwa nyusia zinazoendelea na hali ilivyo kisaikolojia na hata biolojia, mwanamume utambue we dada, yule mumeo mnapooana, shida yake sio tendo la ndoa tu, bali mwanamume huwa anataka tendo la ndoa mara kwa mara. Sio kwamba shida yake tendo la ndoa tafanya leo wiki iishe. Shida yake huyu anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, mara nyingi sana. Usimwambie juzi tulifanya na leo unataka tena. La, kama unavyoona mtu asubuhi kala, mchana akataka tena na jioni tena, basi na mwanaume hivyo hivyo, asubuhi kataka tendo, mchana kataka tendo, jioni kataka tendo, kwa sababu vile vizalishi vya homoni kwa mwanaume viko 20 mpaka 40 zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo vikishazalisha zile homoni, zikishaongezeka na akili yake inapungua, hana tena cha mswalie Mtume, hapo anahitaji tendo. Na ukimzuia mumeo kwamba mi siwezi tena, nishachoka tena, basi huwa hahitaji tena kujua anafanya tendo la ndoa na nani, hata awe na kahaba, hata awe na hausigeli, hata awe ajichue mkono wake, hata ifikie stage ambake mbuzi, ambake kondoo na ng'ombe vile vile, au na shemeji yake. Kwa hiyo inatakiwa umcontrol mumeo pale anapohitaji lile tendo kwa haraka sana. Kwa hiyo mwanaume kwa siku akiwa yuko vizuri mwili wake, huwa inatakiwa awaze tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 10 kwa siku moja. Awaze sana tendo la ndoa mara kwa mara, na kila hajali hata analiwaza wapi. Mwanaume anaweza akawaza kazini, yupo kazini akaanza kuleta mahusiano ya kimapenzi, ndo afya yake. Na ikiwa yeye ni mahesabu tu, jambo hilo haliingii, basi huyu atakuwa ni mgonjwa, lakini akili yake sehemu kubwa inawaza sana tendo la ndoa. Ndio maana hata wewe mwanamama, katika mambo hayo ya ndani inafaa sana pia mumeo mpenzi akuone, sio uzime taa, kwa sababu pia huwa ana enjoy na akili yake inakaa vizuri akikutizama akakuona ule mwili wako. Wewe hujaumbiwa kuona. Unaweza ukapita pahala ukamwona mtu kaka uchi mwanaume, akasema kaka chizi kweli yule, po, ukajisikia vibaya. Lakini mwenzio hayuko hivyo, akiona yeye ndo huenjoy, unajisikia haya bure. Ndio maana mwanaume hata akimwona chizi akapita tena anatizama, maskini ya Mungu. Ndio maumbile tuloumbwa nayo. Sasa kuna baadhi ya kina baba hudharau sana mambo hayo, lakini sio akili zao, afya zao zishaathirika. Sasa kutokamana na hali ilivyo, mwanababa inatakiwa tendo la ndoa aweze kulimiliki na sheria inavyotaka hasa, sio kwenda kashashuka kituoni, kashaenda kashashuka kituoni, anashuka haraka sana. Yule mwanaume ambaye yuko sawa, Mwenyezi Mungu kambarikia, yatakiwa yeye akienda katika safari hiyo tukufu awe na uwezo wa kukawia kile kituo chake mpaka yule mkewe ashuke mara 6, kwa sababu mwanamama ana uwezo mkubwa sana wa kushuka mara hizo zote hizo. Ameshindwa basi ashuke mara 3, lakini hatari iliyokuwepo mwanababa, la haula, haya ni matatizo makubwa. Anashindwa kufanya tendo lile tukufu kwa sababu yule mke wake mpenzi akithubutu tu kumtumia, basi ye dakika moja tu tayari kashamaliza, na huyu mwenzi wake bado ile hamu yake haijakaa vizuri. Ndio maana Mtume asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani pale kwa mke wake, akamwandaa vizuri mke wake, akamtumia mke wake kwa muda mrefu sana. Na ipo haja turejee vitabu vya wanachuoni, tusome mada inaitwa alhubbu ala alkitabi wassunna. Kuna istila ala alkitabi wassunna. Kisema ala alkitabu mtancheka tena watu wa nahau. Kuna halfu istila, jara wa majrur. Tusome jambo la mapenzi kwa msimamo wa Qur'ani na sunna za Mtume, kwa sababu huku hakuachwi kitu. Waislamu tuna mambo mengi sana, lakini twayatupa. Wajua hizi mambo mengi sana, sayansi zote hata za uzazi zimetokana ndani ya Qur'ani. Vitabu vitukufu vingine vya Mungu havikutaja mambo ya uzazi, lakini Qur'ani imetaja. Ndio maana wakaambia ni tibyanu likulli shay'in, ni ubainifu wa kila kitu. Lakini jambo hili ni adhim, na watu wengine Mwenyezi Mungu kawapa baadhi ya neema, lakini kwa sababu hawakusoma Uislamu, basi wao huona pengine ni matatizo. Mfano, Mwenyezi Mungu amejalia mambo ya ajabu sana, ndio maana wanawake ni ayatu mar'iyya, ni aya kubwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kampamba mwanamke, Mtume asema viungo 99, miongoni mwavyo thadiyaiha, hichi kifua cha mwanamke. Ukikitizama kile yatika vitaminati, kuna vitamini zinakupata katika nafsi. Ukiamua kulitumia lile chuchu lake mwanamama, pia akili yako inasalimika. Sasa hatari iliyokuwepo, watu husingizia mashetani. Kuna baadhi ya kina mama anasema niko tayari kumpa mume wangu kile anachokihitaji, lakini mbona mimi akinigusa katika kifua changu sipendi, napatwa na hasira kubwa, au na majini. Hilo la kwanza hilo. Wewe ambao tena wengi 40% wako hivyo, ukimshika anaweza hata akakuua, vurugu kweli kweli, sikubali, anapata hasira. Dada yangu, huna majini, na ninakuomba leo nikuweke wazi, majini hauna, nitakuweka wazi. Na mwingine anasema Mungu kamjalia ni madogo sana yale mananili yake, thadia zake ni ndogo sana. Basi sema yeye ataka kuzina, bora yangekuwa makubwa, vyenyewe vidogo. Usikatae. Mwenyezi Mungu amejalia katika uruq 180 irqan, katika mishipa tuliokuwa nayo ya fahamu 180, kuna mmoja Mwenyezi Mungu kautoa katika chuchu ya mwanamama, imeenda mpaka farjiha, mpaka huko. Sasa pia mwanababa akitumia kutokana na ule mshipa, akitumia huko, Mwenyezi Mungu anajalia kulainisha hizo sehemu nyingine vile vile. Unaona miujiza ya Allah katika uumbaji wake. Sasa na wewe mwanamama ambaye ukiguswa unaruka, unakuwa na hasira, inatakiwa huyu aanze mulaaba, akuandae. Akuandaeje? Kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Ukiandaliwa zile ladha 99 zote zikifunguka, wallahi wewe hisia zako ni kubwa, pengine zingefika mpaka 100. Sema Mtume mwenyewe kasema ziko 99. Lakini sisi tuna matatizo, twabebana kichwa chini miguu juu, tuanza kule ambako siko. Haya, wawezaje kuanza kusoma Z kabla ya A? Anza A, E, I, O, U. Wewe unaanza U, O, I, utasoma namna gani? Anzia kitu pale kilipo. Al-umuru bi khawatimiha, Mtume asema ambapo huzingatiwa sasa mwisho wake. Anza ibdau bima bada Allah. Hata Mungu huanza vizuri, anzeni kama alivyoanza Allah. Mambo yanaenda kulia kulia. Kwa hiyo kuna falsafa nyingi ndani yake, hatuwezi kuielezea, lakini nikuambieni, rejeni mavyuoni, si haya wala si dhambi. Mfuate shekhe, mwambie mimi nina ahali yangu na kuomba unifahamishe shekhe, alhubu au aljimaa alkitabi wa sunna, hili tendo hili tukufu Mtume kalifanyaje, masahaba wamefanyaje, na mimi ninafanyaje? Halafu pia muombe shekhe mke wake aongee na mkeo, naye vile vile apate kumfahamisha mambo hayo matukufu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, huwa mimi nazunguka sana katika kuelezea majambo. Leo dawa yetu hii tukufu Mwanzo tuliweka vitu takriban 6 ama 4, na mara nyingine tukaweka vitu 10. Leo imezidi kwa sababu inazidi kufanya uzuri. Hii dawa hii dhaifu jinsia kwa kina baba, maelezo yake hutoa gesi mara moja tumboni, huzidisha hamu ya tendo la ndoa kwa watu wote, hata mama hata baba, huimarisha ile misuli ya kiungo cha uzazi kwa kina baba, lakini pia hukunjua ile maumbile. Siku hizi kuna miujiza, unakuta maumbile kama kidole. Insha Allah hii ukiitumia mara kadhaa itakusaidia biidhnillah. Lakini pia hutibu ile masala ya ngiri, pia lile chango kwa upande wa kina mama, mgongo na kiuno inasaidia, lakini huzalisha sana zile homoni. Na ukijua miujiza yake hii dawa, alhamdulillah. Kuna baadhi ya watu, unajua tendo hili tukufu linasababisha mtu mpaka uzae, kwa sababu hata ule ulaji unachangia kuzaa. Unaweza ukawa umekula hupata kushiba vizuri, au vyakula si rutubishi, ukashindwa kurutubisha lile yai la mke wako. Kifupi, mbegu zako lazima zichupe na ziwe zina power. Utakuta kabla hukutumia mbegu hizi, kabla hukutumia dawa hii, utaona yale maji yako ya uzazi, na ukitumia baada utaona yana utofauti mkubwa, yamezidi uzito mpaka we nafsi yako wenyewe. Yale lazima, yani lazima yawe na ukali Waislamu. Kuna mwingine kizazi chake kiko mbali, kinahitaji maji makali yenye kuchupa, alafu yawe mengi. Kwanza yakitoka mengi utahisi kustareheka, na insha Allah ile shida ya watoto. Kuna watu hawana utasa wowote, lakini sisi kina baba tukiona tu hatupati watoto ndani ya ndoa, la mwanzo tu anasingiziwa mwanamke. Hata wewe unaweza ukawa una udhaifu ya akhi, hata wewe unaweza ukawa una udhaifu. Tumia hii dawa. Hii dawa ni nzuri, itakusaidia baba. Mchanganyiko wake hii dawa ilivyotengezwa hii ni mimea ya Kiislamu. Kuna haba soda, kuna khulinjani, ipo tangawizi, iko mdalasini, ipo pilipili manga, ipo iliki, ipo mchofuo, uchawi, ipo karafuu, iko ufuta, iko asali, iko mbegu za maboga, ipo karanga. Nisikilize vitu hivi nivifafanue kwa kifupi. Hii habat soda, kwa nini tumeweka habat soda katika hii dawa? Lakini hiyo habat soda peke yake ndo imezidi dawa zote zilizochanganywa. Wajua dawa ni formula, vitu vinafanana, wallahi nakuwa pia kwa Allah. Hivi vitu vyote unavikusanya hivi nilivyovitaja, unachanganya haiwi. Kwa sababu hata sisi mwanzo wakati tunaanza kutengeza kutoka baada ya kupewa ijaza na mashehe tulikuwa twafeli, lakini baada ya kupewa formula, maana kuna baadhi ya dawa ukizidisha tu unaharibu dawa zingine. Kwa hiyo utakuta tunapata tabu, madumu ni mengi, lakini tunachukua lita moja moja ili uweke kile kipimo kwamba hapa patakuwa vijiko kadhaa wa kadhaa. Ukiweka hivyo mambo ni mazuri, na umma kupitia haya matatizo ya ndani, wizara tu dakhilia, sekta ya ndani, watu wameibiwa sana, kwa sababu sasa hivi watu wengi wana matatizo, ndoa zina mitihani mikubwa sana, na wengine hudaiwa talaka, na hakuna kitu kinachouma. Una hizo hela, unazo mali, lakini wallahi unashindwa yule mwenza wako kumaliza haja yake, na anataka talaka, huna budi, itabidi umwache. Kuzaa si kigezo, na sheria ndio inavyosema. Amiri al-Mu'minin Umar anasema mtu akiwa ndani ya ndoa akawa hafanyi vizuri tendo la ndoa, hawezi tena, basi Umar asema atibiwe kwa mwendo wa mwaka mmoja. Mwaka ukiisha bado hajakaa vizuri, mwanamke ana haki ya kudai talaka yake akaondoka, na akidai mpe, usimkatalie, utakuwa umemdhulumu, kwa sababu anaweza akamaasi Allah kupitia wewe na dhambi zote ukazichukua wewe. Wako baadhi hawajali jambo hilo, yeye ataka kula na kunywa, ahlan wa sahlan wa marhaba, lakini mwingine hajakupendea chochote, hilo hilo tu. Sasa kama hulifanyi vizuri, huu ni mtihani. Na leo mashaka makubwa, tunafanya haraka katika jambo hilo. Jambo la pili, maumbile yamekuwa madogo sana mpaka yanatia aibu, mpaka mtoto wako anakushinda. Jambo la tatu, hatuna taaluma ya jambo lenyewe. Kwa hiyo hao kina mama ni imani tu, lakini hawaridhiki, hawaridhiki. Na kitu tukifanya maskhara tutakuwa na mashtaka makubwa mbele ya Allah. Japo wao hawawazi mara kwa mara vitu hivyo, lakini vikizidi kukosekana ni mtihani. So kuna baadhi ya maradhi wao wanayapata. Haba soda ambayo tumeweka humu babangu, Hii ni pozo kwa kila ugonjwa haba soda, kasoro umauti na uzee. Lakini haba sauda inaongeza masala ya CD4, ndio maana ikawekwa kwa wingi. Haba soda iliyosagwa vizuri yenye asili ya Somalia ni mmea wa Kiislamu. Mtume kausisitiza sana haba soda tuutumie katika mambo mengi. CD4 inaongeza, na mtu akiwa CD4 ziko chini hana nguvu, na akiwa hana nguvu hawezi kuenjoy tendo la ndoa kwa mwanamke wala mwanaume. Kwa hiyo haba soda tunakushukuru Bwana Mtume, imetusaidia tumeweka katika hii dawa. Kitu cha pili, kuna dawa ambayo hii ni khulinjani. Khulinjani peke yake kila mmoja anajua hii kwa nguvu za kiume ni jambo moja muhimu sana, lakini si hivyo peke yake, inatibia kifua. Khulinjani kwanza inaleta hisia sana. Khulinjani inahamasisha sana mtu kufanya tendo la ndoa, lakini pia hutibu kifua, kwa sababu pia tendo la ndoa kwa mwanaume na mwanamke linahitaji kutumia nguvu, na nguvu hizo zinahitajika katika kifua, na kifua kikiwa hakiko imara pia mtu hawezi kufanya vizuri tendo la ndoa. Dawa ya tatu iliyochanganywa ndani yake ni zanjabil, ambayo ni tangawizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil, jilazimisheni jamani kutumia tiba mbili, nayo ni asali na tangawizi. Hivi vitu viwili vyenyewe tu ukivichanganya pahala pamoja vinasababisha memory ile kuhifadhi kuwa madhubuti akili. Ama hii tangawizi peke yake ni mmea ambao wallahi ni mzuri sana. Kwanza unaua sumu, poison zote, vimelea vyote, bakteria inaua sana. Ndio maana hata ile nyama inapendeza sana ipikwe kwa zanjabil, kwa tangawizi. Tangawizi ina faida nyingi sana Waislamu. Mwenye kifua anapona, lakini automatically inaongeza vitamini B complex, na ukishaitumia inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja, hii tangawizi hii. Na mishipa ya fahamu hiyo ujue ndio tunayo 180. Mishipa ikifanya kazi, unajua mshipa unakuja unakuwa kama waya, alafu pale kwenye kiungo unapokwenda ndo sensa. Inawezekana mshipa wa macho ile ni sensa. Kwa hiyo ukimtisha mtu, sensa inafanya kazi. Ikishafanya kazi, ishachukua lile tukio, linaletwa mpaka katika brain, katika ubongo. Ubongo nao unaleta katika moyo. Control box inaanza sasa kufungua mambo yake kwamba ufanye nini, umetishwa, ukwepe, ufanye nini, mpaka miguu ifanye hivi. Yaani kuna miujiza mikubwa katika miili yetu. Kwa hiyo hivyo hivyo hii mishipa ikifanya kazi, bodi zima ili la mwili kila pahala linafanya kazi, ngozi ina hisia kubwa, lakini zile sensa zake make masu, hata usoni tu peke yake kuna muscles 8. Ndio maana wanachuoni wasema mtu akitabasamu zinafanya kazi kwa wakati mmoja, na watu wangekuwa na tabia ya kutabasamu tu, hata haya mafamasi yangefungwa. Lakini maradhi mengi kwa sababu mtu anakuwa mutawasir al-ahzan. Kwa hiyo ukiona unalimbikiza matatizo, uso unaanza kuweka moja hapa, baadaye 11, baadaye 110. Kwa hiyo ukimwona mtu hasa amejikunja uso au hivi, alikuwa mwenye kulimbikiza matatizo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tangawizi inasababisha mwili ukawa na hisia. Sasa nisikilize, bodi likiwa zile sensa zote, ndio maana ukisikia ganzi miguuni unakuta mishipa fahamu sehemu hiyo haifanyi kazi. Wewe unapata dawa ya kuchua pale kwa sababu ya ganzi. Kwanza tibia hii mishipa ipeleke taarifa, ikishapeleka taarifa mwili unarudi katika hali yake. Kwa hiyo ngozi unakuta haina hisia, mtu akishikwa hivi kapoa tu wa baridi, hili ni tatizo, hili ni tatizo. Lakini kuna njia 16 kwa mwanamama, kama ngozi yake inafanya kazi zile sensa, Allahu akbar, akishikwa sehemu hizo tu unakuta vipele vya baridi vinamtoka, yupo katika standard nzuri inayohitajika. Huyo hawezi kukusumbua katika tendo. Lakini wengi wamepoa, ufanye vyovyote, wala si kwamba kapata ile khitani ya kutahiriwa kina mama mzima, lakini misi basi tu. Hilo ni tatizo kubwa sana la afya, na huyu ndoa yake itavunjika kwa sababu mumewe kwake itakuwa ni kero, na tayari ashaona ni kero. Mimi bwana namtaka sana mume wangu, lakini nikiona magharibi tu anarudi nakosa amani.
na anakosa amani, hupata maumivu, huona kero, na huyu naye ataka hivyo hivyo kila saa. Lengo la ndoa hapa lazima liwe ni mushkili. Kwa hiyo inatakiwa ndoa bwana, mume awe mzuri na mke awe mzuri, hivyo maisha ndio yanavyokwenda na mapenzi ndio yatapatikana baina yenu. Ndoa haichungwi kwa kuwa na vitu, kuna mambo ndani yake yanasababisha kuzalisha mawaddatan wa rahma. Kuna mambo mazuri ndani yake. Kwa hiyo wanandoa tusikurupuke tu kuoana, kuolewa, afya zichekiwe. Kama wewe hujihisi lolote waolewa, utamweza mume kwa lipi? Ndio itakuwa kero. Kwanza huoni thamani yake. Utaona mshenzi tu kila saa ataka kufanya hivi, na utapata makosa makubwa. Ndio maana mimi nitaka kuwaongeza oa tu. Huu ni mtihani wa hali ya juu sana. Lakini kuna vitu vinasababisha ukavutika na mumeo na ukamwona wa thamani, sababu kuna baadhi ya vitu watakutendea. Kwa hiyo wewe mwanamama, wapo baadhi ya kina mama nasema mimi sijawahi kusikia mambo ya kufika kituoni, sijawahi kuona. Afya yako ni mbaya sana. Kwa hiyo hulinjani inaongeza hisia, la tangawizi inaongeza hisia katika mwili. Lakini dawa ya nne tuloiweka katika dawa yetu tukufu hii ni mdalasini. Huu mdalasini huu tumeuona kwenye mtandao wa internet watu wakipingana pingana, sijui huu wa India, huu si wenyewe. Mdalasini bwana ni mdalasini. Hata wa kwetu Tanzania ni mzuri, unapendeza sana. Unapendeza, ni mzuri. Na tukichukua wa kigeni pia ni mzuri. Alimradi mdalasini. Kazi ya mdalasini kwanza hutoa gesi tumboni. Yoyote mwenye gesi tumboni hawezi kuwa na hamu na tendo la ndoa. Lakini pia huondosha uchomfu wa viungo hivi. Viungo vikiwa vina uchomvu vinasababisha sensa hazifanyi kazi vizuri. Kwa sababu hujafanya tendo hilo tayari ubavu unauma, mkono unauma, feeling zote zinakimbilia katika uchomvu wa viungo. Kwa hiyo hii pia imewekwa hasa kwa kiwango maalum, na ukiitumia tu unaona mwili wenyewe unakuwa na appetite, kajasho kembamba kwa mbali, masha Allah. Lakini pia kuna pilipili manga. Hii ni tiba kubwa hii pilipili manga jamani. Hii huchemsha damu. Damu, na hii yatakiwa kuwekwa kiasi kiasi, kwa sababu ukichemsha sana damu itakuwa ni hatari. Zipo baadhi ya dawa za kitaalamu zaidi zinachemsha damu, lakini zinaumiza kichwa. Ndio maana unamkuta mtu mara kafia sijui gesti huko, basi pengine katumia zaidi dawa hizo hazikumkubali. Hatuwezi kusema si nzuri au ni mbaya, hatusemi kwa sababu hatuna utaalamu nazo. Lakini hii hapa pilipili manga inachemsha damu, na damu ikiwa inatembea vizuri unakuwa vizuri. Mtu yoyote ambaye damu yake inaenda mbio basi huwa ana hasira na huwa ni mzuri sana katika tendo la ndoa, damu yake ni nyingi. Sasa pia hii ndio inaosababisha pia quwwatul jimaa, mtu kutaharak kwa mwanaume na mwanamke. Damu lazima izunguke, iende kwa spidi. Damu lazima ifanywe mambo kama hayo. Kuna iliki. Hii iliki huweka mishipa ya fahamu ya ubongo vizuri. Hii kazi yake mishipa ya ubongo inawekwa vizuri, hasa ubongo wa nyuma huu, kwa sababu huu ubongo wa nyuma kwa mwanamke na mwanaume ndio umepitisha ule mrija wake mpaka mwisho wa maumbile kwa mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume ni mmoja tu mpaka pale mbele, Mwenyezi Mungu akaujalia kuupiga tepo, alafu pale kwenye kofia akawa zimetoka mishipa mingi, kuna sensa moja kubwa sana ambayo inasoma pale. Lakini kwa mwanamke ikaja pale, mwanamke ndio maana akasema ana ladha nyingi, ikaenda sehemu tatu kwake yeye. Kuna sehemu ile inayoonekana, sina haja ya kuitaja, na kuna katikati ya maumbile yake pia iko sensa ile ambayo inakuja, huwezi kuijua, lakini basi, lakini ni kitu ambacho mtu akiwa katika mhemko kinaweza kikaja, wacha nsikiweke wazi zaidi. Lakini na nyingine iko ndani ya sensa tatu, si pahala pake. Basi Mwenyezi Mungu akimjalia mtu akazigundua mwanababa sensa zile tatu, akijitahidi zikafungua kwa wakati mmoja, ukifanya maskhara wewe mwenzio anaweza akafa Na hapa niweke kitu wazi sasa, nikuambieni, kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanaona ni ugonjwa, lakini huu si ugonjwa. Ladha ya kibinadamu ukishindwa kuicontrol huleta umauti. Nabii Allah Suleimani alikuwa zamani akisoma kwa ile sauti yake mzuri mpaka ndege walikuwa akifa. Sasa kuna baadhi ya kina mama wanapoingia katika tendo tukufu la ndoa, wakifika katika zile harakati zao, basi mtu humaliza afu akazimia kabisa. Wengi inatokea hivyo. Ni ile tu raha ikizidi kiwango kikubwa sana, basi inafikia stage hiyo. Kama nilivyokwisha kusema, wao ladha zao ni kubwa sana. Kwa hiyo kinachotajika kila mmoja awe katika hali hiyo nzuri sana. Kwa hiyo mwanababa atamsababisha mwenzie kwenda kwa haraka. Sasa kwa hiyo iliki inasababisha kuongeza hisia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuna huu mchofuo uchawi huu pia, mtu anaweza akawa ni mzuri wa hisia, lakini akiwa mbali na mwenza, akiwa karibu naye hutoweka, lakini sababu ni mashetani. Basi hii inafanya mara zote, hata kama hayo madudu yamo, basi hasa huyo ashiki wa mahaba huyo anaondoka ikiwa umetumia mchofuo, kwa sababu shetani yajriba majra dam, anapita kwenye mishipa. Lakini pia tuna karafuu katika hii dawa. Hii karafuu ndani yake katika hii dawa tukufu inasababisha kuongeza kiwango cha joto lile linalotakiwa katika mwili. Huongeza hisia, huondosha uchovu karafuu. Lakini karafuu ni dawa kubwa sana, pia hupandisha kiwango cha joto kinachohitajika. Lakini kuna ufuta, ukitizama hata kwenye intaneti, huongeza akili, lakini huzidisha maradufu sana hisia. Upo ufuta kwa mbali, ukifungua utauona, basi vile vile kiwango chake hitajiki. Na ufuta tunao wa kwetu, upo na wa nchi jirani kama India, mweupe sana. Lakini dawa nyingine ni hizo mbegu za maboga. Hizi hazina upinzani katika kuzalisha homoni kwa wingi, na zenyewe tu hata mtaani utakuta watu wanauza zile mbegu ule. Sasa hapa ziko zile mbichi ambazo zimekaushwa juani, si za kukaangwa, kwa sababu ukikaanga unaharibu. Hasa vile vimzizi vyake vya ndani kwa boga, vile ndo vinavyohitajika, vile ndo mambo yote kwa hisia. Yaani ile pale ukilinganisha na kulinjani ni baba mmoja mama mmoja. Yanatisha mashallah. Maboga pia kiwango chake hitajiki kimeyuka, sio alimradi uweke kwa wingi tu, itaua dawa zingine. Lakini pia na karanga maalumu, Wakati mwingine tunaweza tukatia na maziwa ya ngamia, lakini itakuwa hatari zaidi. Lakini ni dawa kwa kweli ni mzuri mashallah. Kitu cha mwisho, mama wa dawa ni asali. Asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni. Kwa hiyo asali ni dawa. Hata yule mwenye sukari kama asali ni yenyewe, basi vile vile inamsaidia, haina tatizo lolote. Dawa ya dhaifu jinsia, inaongeza maradufu tendo la ndoa, inaimarisha misuli, inazalisha yale maji ambayo hayajakomaa uzazi. Matumizi yake dawa hii ilivyoandikwa, unakunywa kijiko kile kikubwa cha chakula kutwa mara tatu. Inapendeza ukanywa asubuhi ukiwa hujala chochote, mchana uwe umekula au hujala, ifululize mpaka iishe. Hii ni dozi kamili mashallah. Unarudi vizuri na wewe mwenyewe unaona tofauti. Lakini kama tatizo lako lilikuwa sugu, basi ukipata hata mbili ni bora zaidi. Hii inasaidia mara nyingi. Hii nayo ni dawa nzuri. Hii dawa hii inatoka mbali, lakini wengi wameingilia hii dawa. Unapewa tangawizi na mdaula, ni dawa ya uongo, lakini dawa yenyewe sifa zake ni dawa ambayo hii kazi yake kubwa tu ni kustarehesha lile tatizo la kufika haraka. Hii inaitwa inzali, maana inzali ni nuzuli, kushusha, basi hufiki kituoni. Hii matumizi yake jinsi ilivyo, unapaka tu mafuta hivi masha Allahu taala katika kiungo chako mwanababa. Hii anatumia mwanababa. Unafungua hii chupa, ukifungua hii chupa unafanya hivi, afu unafanya hivi hapa, sikutabaki kidogo, hichi kilichobaki kinatosha, ndo dawa original. Na wengi hujua wanapaka kichwani, la, Hii sehemu ambayo wanaita jandoni, hii sehemu ya jando inatakiwa mtu unazungusha, tunasaidiana, ndo hali ya tiba, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa. Watoto wanakwenda shule, basi raha yao waone baba na mama wamezeeka pamoja. Leo ndoa mwaka miezi 6 zinavunjika, ina mambo mengi ndani yake. Basi muweze mama yetu, muweze dada yetu, na hii ni jambo la ibada. Inna Allaha la yastahi anil haqi, Mungu hana haya na mambo ya haki. Ni mambo mazito, lakini basi dini imetupa kibali kuzungumza pia. Kwa hiyo ukipaka sehemu hii kidogo, utakaa ndani ya lisaa, ndugu yangu mpenzi, kisha utajisuuza vizuri, utatawakal kwa Allah jambo hili. Madhara hakuna, hakuna. Na hii itaingia katika mishipa, sina muda wa kueleza sana, sitaki klipu iwe ndefu. Ukipaka kama mara tatu hivi, inaweza ikaitibu ile mishipa, ikawa kuwait, kuchelewa kukawa ni hali ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukatumia leo, utaisikilizia mwenyewe mwilini. Mara nyingine inaweza ikaenda mpaka wiki nzima usihitaji kutumia. Baada ya wiki ndo ukatumia, au baada ya siku 3, lakini sio kitu cha kupaka kila saa kila saa, so inakaa muda mrefu. Barakallahu fik. Hii kwa hiyo nimesema hii anaweza akatumia hata mwanamama, nzuri na sio chungu, ni tamu, dawa mzuri kabisa, unakula una enjoy. Sambamba na hivyo, hii nyingine imetengezwa special kwa ajili ya kina mama. Sihiri ya shikiu poda hii ni hufungua na kufunga hedhi. Yule mtu ambaye hedhi inakwenda tu inakwenda tu, basi inazuiwa na hii inafunguka namna kama hii. Hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama kifuani, hupunguza hasira zile za majini, hupunguza uzazi uliofungwa na, hufungua uzazi uliofungwa na jini, huilinda mimba sana. Lakini hasa hasa kwa kina mama, huongeza sana hisia ya tendo la ndoa kwa kina mama, pia inawasaidia sana. Kwa hiyo kama utachukua kama hizi zote tatu kwa ajili ya familia yako, hizi mbili kwa ajili yako mwana baba, afu hii kwa ajili ya mke wako, utakuwa umefanya kitu kizuri masha Allahu taala, zitasaidia ndani ya nyumba, na imani dua zako nitapata. Barakallahu fik, barakallahu fik, na Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi. Baada ya kusema hivyo, niseme tu sisi tupo hapa Kiwalani, ndo kituo chetu kipo. Hii Mtoro Online, hii ni sehemu ya studio tu, lakini insha Allahu taala sisi kama masheikh wa kusaidia haya umma wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu katika masala ya ushauri, masala ya kidawa, masala ya harakati, masala ya Uislamu upande wa matibabu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania hiyo, Kiwalani. Ukisha kuja njia ya airport, ukifika pale Vingunguti, basi kwa traffic light za Vingunguti, mataa ya kuongezea magari, unaingia kushoto, huku ndani wanaita bombom. Sasa bombom hufiki. Kuna godown la Mohamed Enterprises na kuna msikiti maarufu sana wa Markaz, msikiti wa harakati, barakallahu fihim. Eneo hilo uliza nyumbani kwake Sheikh Othman Michael, uje katika Saidaliyatur Rahman, hospitali ya Kiislamu hii, hospitali ya Mtume Muhammad, Saidaliyatur Rahmani au famasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kituo ambacho kinatoa taaluma mbalimbali za kiilmu na mambo ya aina mbalimbali insha Allah. Mawasiliano zaidi ni hizo namba unazoziona zinapita, kila unaoigusa ni ya kwangu mimi mwenyewe. Usipate tabu ukaenda mpaka Masjidi Mtoro kule, utahangaika bure, kule hatuko, wala hakuna hata hizo dawa tuzozisema kule ziko. Kule ziko dawa za wengine nazo ni mzuri, dunia nzima popote wanapotengeneza madawa ni mazuri, lakini zile ambazo tumezisema sie kule haziko, ndugu yangu Muislamu. Lakini pia tunasafirisha popote utakapohitajia, insha Allahu taala utatuambia kwa gharama zako utasafirishiwa dawa insha Allah. Lakini la mwisho, sipendi kurefusha sana, ni vizuri ukagharamika ile gharama ndogo utakaotajiwa ya dawa ukaituma kwanza, alafu insha Allah ukatumiwa dawa. Sasa mara nyingine akaja mtu pahala alafu hauko, itabidi sisi tumlipe yule mtu aliokuja. Lakini ukiwa umeagiza gharama zako, lazima utafuatilia zile dawa zako mpaka zikupate, ndugu yangu Muislamu. Nakuambia hivyo, mimi ndo nasema sasa ninazo hizo.
Kwa sababu watu wengi sana wanalalamika, wanaagizia vitu kama hivyo, hulipa, alafu maskini wa Mungu hawapewi chochote. Lakini si kwetu, kwa sababu unakuta watu wengine hawana vituo. Kwa hiyo hapana, kwetu hilo halipo. Barakallahu fik. Inshallah pale ambapo hatuwezi kukufikishia basi tutakwambia hapo kaka, hatuwezi, lakini pale ambapo tunaweza basi inshallah. Jambo jingine, mawasiliano yanakuwa mengi kidogo. Pengine ukatuma ujumbe ukapiga, unaona mara hukujibiwa, usiwe mkali ukasema inshallah tumekuaminini, lakini mnadharau. Hakuna mtu ambaye napenda kuwaheshimu, watu wote wako juu, mimi ndo niko chini. Lakini zile simu zinakuwa nyingi kiasi ambacho mtu mwingine anashindwa au tunashindwa kuzijibu wakati mwingine zote kwa pamoja. Kwa hiyo zile ambazo tunaweza mpaka tunakawia na kulala kwa ajili yenu, ili ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeitangaza sunna na sunna inafanya vizuri. Kwa hiyo tunataka kila mmoja ajitibu kwa sunna, afanye mambo yake kwa sunna. Fatwa mbalimbali zinazoulizwa, unajua ukizungumzia masala ya ndoa umegusa mambo mengi, ukizungumzia masala ya toba umegusa mambo mengi, ukizungumzia masala ya istikhara, kwa hiyo ukizungumzia masala ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu atauliza tena idadi hiyo imekuwaje, na mwingine anataka kukupa majibu tu, umeelezea salatul haja na mimi nimefanya, nimeona mambo mazuri, barakallahu fik. Sasa anatamaa kuambie umemwambia jambo kubwa. Mfano, kuna bwana mmoja nimemuonesha jinsi ya kumsalia Mtume, akaniambia amepata mali nyingi baada ya sala ya Mtume, kamuota Mtume. Sasa ile raha yake anataka kunisimulia, lakini anapiga simu mara message haijibiwi, anakuwa mnyonge, lakini natamani naye kumsikiliza. Natamani naye kumsikiliza. Kwa hiyo inshallah, jazakumullahu khairan la husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.